Hello guys, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Karibuni tena sana. I'm sorry kuna kelele pale nje, kuna fundi ana repair kitu pale nje. Nataka niseme hivi. Kunaka kamtu kanajiita Kibe, the so called mtume, sijui ni Wakulungwa. Msijaribu kuamini huyo mtu amerudi kwa ground. Kuna siku alifanya video akisema praise God nini nini, tuko milimani tuombe, akiombea watu. Next day mkamuona kule kwa nani? Kwa Director J usiku na zile masarakasi mliona kila kitu alifanya. After ametoka huko kwa masarakasi, hata haijapita siku 3 amerudi YouTube. Tena amekuja kusema nimeokoka, napenda Yesu, Bwana Yesu asifiwe, tuombe, sijui I'm not ready to work with any YouTuber, nataka nifanye mambo yangu, sitaki tena wamenitumia. Msikubali kuamini yako kwa mtu. Usijaribu kukubali ati akuombee. Jiombee. Asikwambie praise God. Asikwambie tuma dhabihu. Asikwambie Mungu amesema. Amerudi kwa ground. I know something good, something big is cooking. Kuna kakitu anatengeneza, anataka kulipua bomu ingine. Huyu anataka kunyamba moto. Huyu hata kama ni fani ukikutana na aka mtu kaeke kofi. Katandike kofi kafunguke akili. Cause unaona hata hiyo video ambayo ilileak, ile yenye ilileak ya mtume akivuta bangi, hiyo ndio ilikunia moto YouTube mzima. Cause Miriam akirekodi huyu jamaa bado alikuwa kama anafanya kazi kama nini, mtume. Na akiwa anafanya kazi kama mtume, Miriam akirekodi alikuwa anajua anaiba information, anataka keep record, atakuja post baadaye kwa channel yake. Bahati mbaya mwenye alitumia akamwambia, unaona huyu mtu akwangi mtume, unaona vitu zenye huwa anafanya. Huyo naye hakukuwa na patience, aka leak that video. Ku leak that video watu kadhaa wakapost, hata mimi nilipost. Na hii video wakati ilienda viral, you saw what happened. Mpaka hata kila mtu sahi hata huwezi sema ati ataamini mitume. Hakuna kuamini mtume. So kaka mtu kuna kitu tena kanapanga, mtu asijaribu kukubali. Usikubali ya kuombea, usikubali ya kufanyia anything. Na mimi najua kuna kitu anapanga. Hata kwa watu wote wana, nimeona Malaika huwa ana interview watu. Asijaribu Malaika huyu jamaa asijaribu kukuita mu interview. Atakuwekea moto ingine. Na akikuja pale ulisikia akisema Miriam amemlipa. That guy. Na I'm very sure ata watch this video. Anajiita nani? Kibe, sijui mtume. Kibe change. Ama hata Mungu akutandike na moto, maana unacheza na jina lake sana. Sasa si amekuwa kwa Wakulungwa. Ni nini imehappen tena amerudi kwa Mungu? Ako kwa Mungu kidogo, ako kwa Wakulungwa. And then Wakulungwa wenyewe hatujui kama huwa wana exist ama zinakuanga madrama, we don't know. Ama ni nini huwa ina happen? Unajua YouTube itafanya mtoke mkuwe na wazimu. YouTube itafanya kichwa zenu vichwa ziende. Akili itapotea. So guys, nimefanya tu hii video niwaambie mtu yote asiamini Kibe. Na Kibe inafaa badilike. Na kama kuna mtu anaweza muamini, maybe akuwa amefanyiwa deliverance mahali pengine, lakini si YouTube. Okay guys. Kufika hapo, let me hope nimecommunicate na mkuwe na siku njema. Thank you so much. Bye bye.